Nilikuwa nikiombewa maombi ya kuhusu kujifungua kwangu. Nilikuja hapa kanisani Jumatano, tukafanya ibada, nikafanyiwa maombi, nikarudi nyumbani. Hiyo Jumatano usiku nikaanza kuumwa mpaka kufikia saa 12 asubuhi nimejifungua mtoto wa kike.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Amen.
Mungu akubariki sana Kalunde, na wakimaliza nitaomba na mtoto alafu utaenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani wote mlikuwa mnamuona huyu wakati tunamwombea hapa. Spirits zilikuwa zinamtesa sana, na mnakumbuka mtoto wake wa kwanza alikufa, alijifungua mtoto amekufa, lakini ni watu tu wabaya wakasema kwamba huyu hatakiwi kuzaa mtoto. Yeah? And in fact they said kwamba huyu mtoto wa sasa hivi ni wa kike, yeah? Na amezaa mtoto wa kike kweli. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanamfuatilia na nia yao ilikuwa kuwa ovu toka mwanzo. Haleluya. Lakini nilimwambia aje akae huku moja kwa moja mpaka ajifungue kwa sababu hali yake ilikuwa tete sana. Na tukasema safari hii atajifungua na mikono yake itapakata mtoto na matiti yake atanyonyesha mtoto. Na sasa hivi anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wote tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya mtoto Neema, na leo nitamuinua mbele za Bwana. Mungu akaendelee kumlinda, akaendelee kumtetea. Waliokuwa wanamtafuta wameshindwa. Kwa hiyo Mungu ameweka makusudi yake humu ndani. Huyu dada kimsingi ni Muislamu, lakini ametambua maana ya neno neema, na ndio maana na mume wake wameamua wampe mtoto jina anaitwa nani? Neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kwao ni neema kupata huyu mtoto wa kike, na ndiye mtoto wa pekee wa kike kwao. Ana watoto watatu, huyu wa nne, nadhani hata watano wakija atakuwa pia wa kike. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nitaomba na wewe baadaye.